Haturuhusi kukupiga picha, kukupa mkono.
Sasa huyu nani?
Marhaba, vipi?
Naam.
Hali salama.
Ratiba unayo wewe ndio watu.
Salama.
Sasa huyu hawezi kukimbizana na sisi. Kwani hapa ratiba za hapa ziko vipi? Tunaishia wapi?
Naona nani? Siku na hapa mkono na wewe ukaja mbele, kumbe hatupiani. Tunakutana tuna. Okay. Kwanza tulipata fursa ya kwenda kijiji kimoja cha kinaitwa Tabora, kata ya Mswaha, na bahati na wewe ulikuwepo. Hali ya barabara ni hali ya barabara mbovu sana. Namuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akija kutembelea Korogwe, basi ajiwekee utaratibu wa kwenda Tabora kata ya Mswaha aweze kuiona barabara ile, aweze kuona pamoja na kwamba si mbali sana. Umeme bado haujafika katika kata ya Mswaha. Wananchi wa kata ya Mswaha wamejenga wa pale Tabora wamejenga zahanati, wameifikisha mpaka juu, bado haijawezekwa, lakini hamna utaratibu wowote wa kuweza kuhamasisha iweze kumalizika ili waweze kuwa na zahanati hapo. Na zaidi ya hapo palikuwa na viongozi wetu katika maeneo kama hayo ambao walifanya vizuri sana, lakini kwa sababu ya uchaguzi kufanywa vibaya, watu wote waliotaka kugombea kuenguliwa, pamoja na wale viongozi waliokuwa viongozi wa kijiji kwa muda wa miaka 10 walienguliwa. Kwa hiyo mambo hayo hayakuweza kutimizwa. Lakini vile vile nimeweza kuja hapa Mkuyuni, ndio ambapo pana ofisi yetu ya wilaya. Nimefarijika na mpango wa viongozi wa kamati ya utendaji kwamba pana maeneo Mikuyuni hapa ndio panategemewa kuwa makao makuu ya wilaya ya Korogwe vijijini, na pana maeneo yanauzwa, na sisi chama cha CUF tumepanga tununue kiwanja ili tuweze kutengeneza ofisi ya kudumu. Lakini jambo la msingi zaidi ni kwamba kamati ya utendaji imejiandaa vizuri, ina mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapata wagombea watiania wa kugombea udiwani kwenye kila kata. Palikuwa na kata 29 Korogwe vijijini, lakini tumepewa taarifa kwamba kata 10 zimehamishiwa kwenda halmashauri ya mjini. Kwa hiyo Korogwe vijijini itabakia na kata 19. Wana mpango wa kuhakikisha wanapata watiania wa kugombea kata zote na watiania wa kugombea ubunge wa jimbo hili la Korogwe Magharibi ifikapo Oktoba 2020. Watu wengi wa Korogwe hali ya maisha imekuwa ngumu, na wanatueleza Afadhali hata ilivyokuwa 2015 kuliko ilivyo hivi sasa. Huu msamiati wa vyuma vimebana ni msamiati ambao na wao hapa wanauona kila siku. Kina mama wanatueleza hata biashara za mandazi na vitumbua, unapika mandazi, unapika vitumbua, hamna soko mpaka mtaji unamalizika. Hali ya maisha ni ngumu, tunahitaji serikali iweze kuongeza mzunguko wa fedha ndani ya uchumi. Sera za chama cha CUF zitasimamia kuongeza mzunguko wa fedha ndani ya uchumi, kuhakikisha kwamba mazingira ya kufanya biashara ni mazuri, mazingira ya kuwekeza ni mazuri, ili vijana wetu waweze kupata ajira, biashara itoke, wafanya biashara wadogo wadogo, wakati na wakubwa, wote waweze kufanya biashara zao kwa hali nzuri, ili tuweze kupambana na umaskini uliokithiri katika nchi yetu.
Na Profesa, unazungumziaje kauli ya Mheshimiwa Rais ambayo amezungumza juzi wakati alipokuwa na kikao cha mabalozi? Amezungumza kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi na amezungumza kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa uhuru na haki.
Ndio.
Wewe kama unasiasa mkongwe, unazungumziaje kauli ya Mheshimiwa Rais?
Kwanza nashukuru kwa kutoa kauli hiyo kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki na wa amani. Ni kauli nzuri, lakini basi aweze kutembea kwenye kauli yake kwamba vyama vya siasa vina haki ya kufanya mikutano ya hadhara kama ishara mojawapo ya kwamba ataitimiza hiyo kauli kwa vitendo. Mikutano ya hadhara isizuiwe, mikutano ya hadhara iweze kufanyika, tuweze kueleza sera zetu, tuweze kuwahamasisha wananchi waweze kushiriki katika uchaguzi. Na mikutano ya hadhara ni muhimu sana kwa sababu yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa yamewakatisha tamaa watu wengi. Kule kuenguliwa kwa wagombea wengi, sisi wagombea wa chama cha CUF zaidi ya 90% walienguliwa. Sasa ikiwa kweli nia ya rais kuhakikisha kwamba uchaguzi wa 2010 unakuwa huru na wa haki na wa amani, basi aweze kuachia vyama vya siasa viweze kufanya mikutano ya hadhara bila matatizo. Wakati mwingine tunafanya mikutano ya ndani kama jana tulikuwa tunafanya mkutano wa ndani, tumeenda mahala ambapo pamezungukwa na nyumba, ndani kuna joto, wananchi wakasema tukae hapa kwenye kivuli cha mti. Tumekaa pale, polisi wamekuja wamesema hapa hamwezi kufanya kikao, hapa sio ndani. Ikabidi turudi tena ndani, pamoja na kwamba mlikuwa na joto. Na wakati mwingine polisi wanatufuata, tumemaliza kikao, tunaenda kwa wanachama, wametukaribisha chakula, polisi anakuja, anaingia mpaka sehemu tulokaribishiwa chakula, anamuuliza kijana wangu mmoja kwamba mnafanya nini hapa? Anamueleza tunaingia kwenda kula. Anasema mnaenda kula nini? Kwa nini mnaenda kula? Yaani majibu sijui hawa polisi wengine wanawapata wapi. Yaani unamkuta mtu hata kule kutumia busara. Kutumia busara. Watu wamemaliza shughuli wanakwenda kupata riziki, wewe unafuatilia na kuuliza kwa nini wanakwenda hapo, mambo ambayo kwa kweli hayapaswi kutokea. Kwa hiyo tunahitaji jeshi la polisi liwe na weledi, lakini rais pia alieleze kwamba wanasiasa, vyama vya upinzani sio maadui. Kuwa katika chama cha upinzani sio kuvunja sheria. Polisi wawaheshimu viongozi wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo na kubali neno ambalo rais amelizungumzia. Naomba rais atembee kwenye maneno aliyoyasema, ahadi aliyoitoa kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki na wa amani. Hatua ya kwanza, vyama vya siasa viwe na fursa ya kufanya mikutano ya hadhara nchi nzima.
Mwisho kabisa, unawaambia nini wakazi wa Korogwe kwa ujumla na wafuasi wa chama cha wananchi CUF kwa upande wa Korogwe?
Kwa ndugu zangu wa Korogwe, wakati wa kuleta mabadiliko ya kweli umefika. Wasikatishwe tamaa na yale ambayo yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo la CCM ilikuwa kuwakatisha tamaa. Sisi tunawahakikishia kwamba chama cha CUF kimeazimia kuweka mgombea urais, kuweka wagombea ubunge kwenye majimbo yote ikiwemo jimbo la Korogwe Mashariki na Korogwe Magharibi, kuweka wagombea udiwani kata zote. Kwa hiyo tujipange kuunga mkono Chama ambacho kitaleta haki sawa na furaha kwa wananchi wote, chama ambacho kinaelewa matatizo ya nchi, kinaelewa matatizo ya uchumi wa nchi. Tunahitaji kujenga uchumi unaoongeza ajira, utakaowaletea furaha Watanzania wote. Tunawaomba ndugu zangu wa Korogwe waunge mkono chama cha CUF, chama cha haki sawa na furaha kwa wananchi wote.
Shukrani sana Prof.
Asante.
Imetimia sihaba miaka 3 kamili. Imetimia sihaba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili. Tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.